Wajumbe wa bodi ya chama cha mashirika ya utangazaji ya nchi za SADC saba wamekutana mjini Zanzibar wakiwa na azimio la kushirikiana katika kuandaa vipindi vya utalii vitakavyorushwa katika nchi zao. Baadhi ya wajumbe hao wamesema kuwa vipindi hivyo vitaweza kutoa fursa ya kutangaza utalii na hivyo kuharakisha maendeleo ya nchi za SADC. Kulthum Ali anatuarifu zaidi kutoka Zanzibar.
Kuhusu kikao hicho cha 41, mkurugenzi mtendaji wa shirika la utangazaji Tanzania Clement Mshana na rais wa bodi ya Saba Albertus Aochamub wamesema kuwa hatua hiyo itatoa fursa kamili ya utalii wa nchi hizi za SADC kujitangaza, hali kadhalika na kuharakisha maendeleo yake ya kiuchumi.
Labda ya Namibia, ajue akifika pale kuna sehemu gani za utalii ambazo angekwenda kuziona. Sasa haya tunayafanya kwa kutengeneza kipindi au tuseme makala maalum ambazo zinayazungumzia haya. Tunaunganisha pamoja, kama ni swala la utalii, tunatengeneza documentary inazungumzia utalii uliopo Tanzania, Namibia, nchi zote hizo za SADC, na tunazituma kwenye haya mashirika na yanatangazwa, kwa sababu kile kipindi kinapotoka na ni cha utalii kitaonesha yaliyopo katika hizi nchi zote. Kwa hiyo unaweza ukajua nini kilichopo katika hizi nchi za SADC.
We as broadcasters are the conduit through which that can be done. And we thought that if we begin, before we look at all of the other complex stories about our countries on a regular basis, if we begin with tourism, which is intended at us getting to know each other's countries, and that's why for us as the representatives of the public broadcasters, we believe that this is something that's topical and that we'll have to play our part.
Wakati huo huo, bodi hiyo ya saba ya mashirika ya utangazaji ya SADC wamemteua mkurugenzi mtendaji wa shirika la utangazaji Tanzania Clement Mshana kuwa makamu wa urais wa saba. Lengo na madhumuni ya kufanya uteuzi huo ni kuongeza ufanisi kiutendaji katika bodi hiyo. Hali kadhalika na uteuzi huo utakuwa wa miaka 3 tangu sasa.
Nimeteuliwa kuwa makamu wa rais wa Saba. Saba ni chama cha mashirika ya utangazaji ya nchi za SADC. Kwa hiyo sababu kubwa iliyotufanya tuzungumzie swala hilo na hatimaye kupatikana makamu wa rais ni kwamba wakati mwingine rais huyu anaweza kuwa na majukumu mengine au akawa hayupo, ili shughuli za chama zisisimame au zisilale au zisizorote, basi tukaona ni vizuri pawe na makamu wa rais. Na hii ni kwamba si kwamba unayafanya majukumu hayo wakati rais yupo, hapana. Ni pale ambapo rais hayupo, basi wewe ndio unaweza ukashika nafasi yake.
Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.